Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante.
Bwana we, utakayosikia hapa naamini yatakushangaza sana kwenye macho yako na masikio yako. Hili ni jambo zito sana, jambo ambalo wengi sana hatukulitegemea wala hatukuwahi kutegemea kwamba ipo siku inaweza ikaja katokea bwana mkubwa, bwana mzito, Konde Boy Harmonize mjeshi, kwamba mtoto wake atakuja kukataliwa siku moja na familia inayomzunguka. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba bwana Harmonize ameweza kujipatia mtoto wa kike kutoka kwa mwanamke anayekwenda kwa jina la Nasra Suleiman. Nasra Suleiman huyu ni mwanamke ambaye ameweza kuzaa na Harmonize, na Harmonize inaonekana aliweza kumkubali mtoto baada ya kwenda kupima vipimo vya DNA na yeye mwenyewe kuweza kujiridhisha kwamba vipimo hivyo vinaendana na yeye na kwamba mtoto huyo ni damu yake. Basi Harmonize aliweza kumkubali mtoto huyo na kuweza kumposti mtandaoni katika peji yake ya Instagram kwamba kuwatangazia watu na jamii nzima kiujumla kwamba amepata mtoto wa kike anayekwenda kwa jina la Zulea, yeye anamuita Zuu. Basi tangu Harmonize amposti mtoto huyo mtandaoni, pameweza kuwa na vioja vingi sana, maswali yameweza kuwa mengi sana baina pande mbili, baina pande ya Harmonize Konde Boy, pia baina ya pande ya mke wake Sara. Watu wengi waliweza kutarajia kwamba Harmonize ataweza kupata mtoto wa kwanza kutoka kwa Sara ambaye ni mke wake wa kufunga naye ndoa kabisa, ila mambo yameweza kwenda tofauti kwamba Harmonize mtoto wake wa kwanza ameweza kupata kutoka nje ya mke wake, yani hajaweza kuzaa na Sara, ameweza kuzaa na Nasra. Nasra ambaye ni mwanamke wa pembeni ambaye hajamuoa Harmonize. Kwa namna mwingine tunaweza tukaita mwanamke wa kando, yani kama mwanamke wa nje ya ndoa. Cha ajabu zaidi, mtoto huyo sio kwamba amezaliwa jana wala juzi. Mtoto huyo sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi 7, yani ana muda mrefu sana tangu azaliwe. Inaonekana tangu azaliwe palikuwa na utata sana wa uzazi wake huyo mtoto, yani mzazi wa kiume hakuweza kumkubali mapema, ndio maana hakuweza kutambulisha mapema katika mitandao ya kijamii na katika familia yake kiujumla. Bana, wewe unadhani nini kiweza kupelekea mpaka Harmonize akadelay kuweza kumtambulisha huyo mwanae? Yeye mwenyewe anadai kwamba alichelewa kumtambulisha mwanae kwa jamii yake inayomzunguka, sio kwamba tu maarufu aliokuwa nao, pia alikuwa anahofia ndoa aliyokuwa nayo, anamhofia mke wake kwamba vipi akimwambia inawezekana ndoa yake inaweza ikaishia hapo, kwa sababu Sara ni mke wake, na vipi akienda kumwambia kwamba ana mtoto mwingine pembeni, sio kwamba ana miaka mingi sana, mtoto ndo kwanza na mwaka mmoja na miezi 7. Maana yake alimpata mtoto huyo wakiwa katika mahusiano na Sara, japokuwa tangu amuoe Sara hata mwaka hujaisha, au kama mwaka umeisha basi ni mwaka na miezi 3 miezi 4, ila kwa kipindi walichokuwa katika uchumba inawezekana ndo mtoto huyo alipatikana. Ila Konde Boy Harmonize alishindwa kuvumilia na kuamua kuweka bayana kwamba na mtoto nje ya ndoa na kwamba leo namtambulisha kwa jamii inayonizunguka na kwa fan base yangu yote ambayo inanizunguka, pia kwa familia yangu yote inayonizunguka, na wathibitishia kwamba nina mtoto nje ya ndoa anaitwa Zuena ambaye nimezaa na Nasra. Pia katika posti hiyo ya Harmonize ameweza kuomba msamaha watu wawili. Ameweza kumwomba msamaha mtoto wake Zuena, pia ameweza kumwomba msamaha mke wake Sara, naye ameweza kuomba msamaha katika posti hiyo kutokana na kwamba ameweza kuzaa nje ya ndoa, ila mwanaye ameweza kumwomba msamaha kwamba amechelewa kumtambulisha kwa jamii, sio kwamba ampendi, ila alikuwa anahofia mahusiano alikuwa nayo sasa hivi inaweza yakavunjika. Sasa hilo sio jambo la muhimu sana katika posti hii, maana na imani wengi sana mtakuwa mnalijua hilo. Jambo la muhimu katika posti hii ni hiki kinachoenda kukiongea sasa hivi. Hiki ndicho nachoamini kwamba watu wengi hamjakifahamu, maana upande mmoja wa familia ya Harmonize umeweza kumkataa mtoto huyo baada ya kujithibitisha kwamba wenyewe hawaridhishwi na vipimo vya DNA ambavyo baba yake ambaye ni Harmonize ameweza kuvitumia na kuprove. Vipimo hivyo navyo ni ukipita katika peji ya mke wa Harmonize ambaye anatumia jina la Sara TZ, ameweka vithibitisho kwamba yule mtoto ambaye Harmonize anasema wa kwake, mtoto huyo sio wa kwake wala damu haziendani, na DNA imethibitisha kwamba mtoto huyo sio wa Harmonize. Ukisoma katika peji hiyo ambayo ameposti vipande vya picha ambavyo vinaonyesha hiyo ni document Ya daktari kutoka hospitalini ikithibitisha kwamba mtoto huyo Zuleha na Harmonize Rajabu damu ni mbili tofauti. Ukisoma katika posti hii au kama huoni vizuri, unaweza ukaenda katika page ya Instagram ya Sara TZ ukajisomea vizuri na ukaweza kuelewa kwamba mtoto huyo sio wa Harmonize. Hiyo ni kutokana na maoni ya Sara na jinsi ambavyo yeye ameweza kufuatilia na kuweza kugundua uwalakini ndani ya familia hiyo. Pia Sara alienda mbali na kumshauri Harmonize aache kuwadanganya fanbase yake kwamba anawaambia mtoto huyu ni wa kwake wakati sio wa kwake. Anachotaka yeye ni kutafuta kiki tu, lakini mtoto huyo sio wa kwake. Ila hata mimi nimeweza kupitia baadhi ya hizo posti ambazo Sara ameziposti ambazo zinaonyesha dhahiri kwamba yule mtoto na Harmonize ni damu mbili tofauti. Zile ni dokumenti zinazotoka kwa daktari ambazo zinaelezea vipimo vya DNA na ukisoma zinaeleza dhahiri shairi kwamba mtoto huyo sio wa Harmonize. Wewe ni yapi maoni yako baada ya kufuatilia tukio hili zima? Je, mtoto huyo ni wa Harmonize kweli? Je, kwa nini Harmonize hajatoa DNA za mtoto huyo kuthibitisha kwamba ni mtoto wake? Je, Sara amepata wapi DNA za damu hizo mbili, yaani mtoto wa Harmonize na Harmonize mwenyewe amezipata wapi? Amepata wapi damu ya mtoto wa Harmonize? Pia ameipata wapi damu ya Harmonize kirahisi hivyo na kuweza kuthibitisha kwamba mtoto huyo sio Harmonize? Hizo ni document mimi naamini kwamba zimehifadhiwa ndani kwa Harmonize na Sara ana uwezo mzuri wa kuzifikia na kuweza kuzikagua ili mradi kujithibitishia kwamba kweli familia aliweza kuikubali ni Harmonize kweli, maana inaonekana ni kama vile ameweza kumsamehe Harmonize kutokana na tukio zima la kuweza kuchiti nje ya familia au kuwa na mtoto nje ya ndoa. Sasa kichwa kinakuwa kina maswali mengi sana ambayo sijui majibu yake tunaweza tukayapata wapi bila Harmonize mwenyewe kuprove, bila daktari kuprove, bila mama mtoto kuprove na bila Harmonize kuonyesha vipimo hadharani vya DNA iliyokuwa sahihi iliweza kumfanya yeye akamkubali mtoto huyo. Swali la muhimu, kama mtoto huyo ni wa Harmonize kweli, je, Sara ametoa wapi zile dokumenti zinazoonyesha kwamba mtoto huyo sio wa Harmonize, kwamba DNA imekataa kwamba mtoto huyo sio wa Rajabu, yani Harmonize? Au amefoji, au amezitengeneza stationary, au amezitengeneza mwenyewe kwa nia ya kupotosha jamii? Na kama mpaka Harmonize ameweza kupost, hiyo inamaanisha kwamba yeye na mke wake wameweza kuzimaliza tofauti na swala hilo kufikia muafaka, na mpaka ameweza kulizia kuposti posti hiyo kwamba haitakuwa na utata katika familia. Sasa kama kweli wameweza kuliziana, kwa nini Sara aje juu na kuweza kuposti posti nyingine ambayo inaonyesha utofauti katika familia hiyo baina ya baba na mtoto? Hapa katikati kuna fumbo zito sana ambalo linahitaji mtu kutoka ndani ya familia, aidha Sara, aidha Harmonize, aidha mama wa mtoto, aweze kuonyesha au kuweza kuprove kwamba kweli mtoto huyo ni wa kwake. Yaani upande wa pili ambao unadai mtoto huyo kweli ni wa Harmonize na Harmonize mwenyewe ana prove mtoto ni wa kwake, itabidi na wenyewe waweze kuonyesha DNA ya kweli ili kuweza kuthibitisha kwamba mtoto huyo kweli ni wa Rajabu ambaye ni Harmonize, ili utata uondokane na kwamba hiyo ripoti ya kwanza iliweza kukosewa tu. Japokuwa Sara anadai vipimo vimepimwa zaidi ya mara tatu na vyote vimekuta kwamba mtoto huyo sio wa Harmonize. Mimi mpaka kufika hapa sina la ziada, nikutakie siku njema. Chao.
Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante.